Kwenda kuangalia mpira, nimewaambia watu hii game ina kadi nyekundu, hii game ina penalti, na ndicho kilichotokea. Nilijua na nilishawahi kuongea mara kibao tu kwamba leo hii Simba anashiriki michuano ya kimataifa, si ndio? Hatujaona penalti, lakini subiri warudi, penalti zitaonekana. Ndicho tulichokiona. Tunasubiri kuona kwamba nini watakacho kiazimia bodi ya ligi au kamati ya masaa 72 au TFF wao kama wasimamizi wa mpira na Tanzania, si ndio? Lakini watu tunapambana au bodi ya ligi wanapambana au TFF, tunaambiwa Tanzania ni ligi namba 4 barani kwa Afrika kwa ubora, alafu mwisho wa siku ndio vitu kama hivi. Tuna refa mmoja Arajiga alitoka kwenye michuano ya CAF akaja kuchezesha dabi ya Azam na Yanga, si ndio? Amerudi kwenye michuano ya kimataifa kuchezesha, si ndio? Anarudi tena anachezesha, maana yake tuna refa mmoja, alafu unasema una ligi bora ya 4 barani Afrika kwa ubora. Ni vitu ambavyo ni nothing, ni vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa. Tusimamie sheria na kanuni ili tupate ligi bora barani Afrika iliyo halali na sio ligi ya mchongo mchongo, kwamba linapokuja swala la Simba, Simba anacheza na Mashujaa, utasikia mpaka Simba ashinde. Kilichokuwa kimebaki ni kibao kusimamishwa kwamba mpaka Simba ashinde. Kusingekuwa na sababu ya kuongeza dakika mpaka Simba ashinde, tunajua. Kwa hiyo sasa hivi mechi inayofuata ya Simba nadhani anacheza na Pamba kama sikosei, ndio?
JKT.
Anacheza na JKT mechi inayofuata, Meja Jenerali. Tutaona madudu mengi mno.
Kwani kwa kuuliza tu labda leo mwamuzi amekosea wapi hasa?
Unaona ni sahihi kuongeza dakika 15?
Kwani zilipotea ngapi dakika? Dakika zilipotea ngapi?
Half time ziliongezwa dakika ngapi? Kipindi cha pili jumla ngapi?
15. 21.
Extra time hiyo.
Extra time hiyo.
Ina maana hii ilikuwa nusu finali extra time.
Lakini wale walipoteza muda kiasi gani wale Mashujaa?
Simba ameenda finali. Nani? Nakuuliza swali. Kulikuwa na umuhimu gani wa kadi nyekundu? Golikipa alikuwa na kosa gani la kupewa kadi nyekundu? Maana nadhani kama ni kadi alistahili kupewa yule aliyempatia golikipa mpira, si ndio?
Kitu kizuri ni kwamba pia tuko na mshabiki wa Simba hapa. Kuna baadhi ya maswali pia anaweza kutujibu. Mandala, naona kuna maswali hapa.
Ya niambie.
Sister anasema kwamba kulikuwa hakuna haja ya kadi nyekundu kutoka kwa makosa ya goalkeeper wa Mashujaa.
Unajua mashabiki wa Yanga wao wapo kimiamko, hawapo katika mfumo wa mpira ulivyo. Unajua unapoongelea ligi ya Tanzania ni ligi ya watu wawili ya Simba na Yanga. Unapoongelea Simba na Yanga, nyinyi waandishi kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga humo. Askari kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Marefa kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Polisi kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Kubebwa sio Simba tu anabebwa. Nisikilize kauli ninayokuambia. Kuna hili swala naloongelea huku kubebwa, sio Simba tu anabebwa.
Kwa hiyo unakili mmebebwa.
Nisikilize.
Unakili mmebebwa.
Narudia. Isikilize kauli kwa umakini utanielewa. Shabiki wa Yanga hawezi kukwambia haya maneno. Ligi ya Tanzania ni Simba na Yanga na ndio timu kubwa. Nyinyi wenyewe waandishi hapa mlipo, kuna Simba na Yanga. Marefa kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo haya matokeo yanayolalamika huyu kwamba Simba kabebwa, hata Yanga kuna mechi tukichambua, kuna mechi nyingi Yanga kabebwa.
Kama mechi ipi kwa mfano?
Mimi huwa naongea ukweli.
Ah, ngoja.
Sikiliza nikwambie.
Dada au kipindi unaongea nimekusikiliza.
Sikiliza nikwambie. Tanzania Prison, tulia.
Wewe ungeniacha niongee.
Tanzania Prison anacheza na Young Africans. Yanga anashinda goli 4, si ndio? Goli moja lilikuwa la mkono la Baka, si ndio? Toa lile goli moja.
3.
Yanga anacheza na Dodoma. Kulikuwa na penati ambayo Dube alipewa pasipo penati. Alishinda goli ngapi? Goli 4. Toa goli moja. Weka mechi ya Simba na Pamba. Ile mechi Simba hakustahili kushinda. Pamba walisawazisha, ikaonekana kama akafanywa faulo wakati kagongana yeye na beki wake. Si ndio? Mechi ya Fountain Gate na Simba. Fountain Gate anapewa kadi nyekundu goalkeeper. Fountain Gate anaenda kushambulia, kapata goli. Tunaambiwa Kamara kafanywa faulo. Si ndio? Game ya Prison na Simba. Simba anashinda goli moja, si ndio? Mbeya. Golikipa wa Tanzania Prison kafanywa faulo na Ateba. Ateba anafunga walete kati. Game inaisha 1-0, si ndio? Game ya Mashujaa na Simba kule Kigoma ilikuwaje?
Simba alishinda 1.
Ilikuwaje?
Simba alishinda 1.
Ilikuwaje?
Simba
Ngoja kidogo.
Haya, game ya Simba na Azam ya kwanza ya mbili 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 bila ilikuwaje?
Dada kidogo. Dada kuna kitu nikukumbushe. Kuna kitu nikukumbushe nikuweke sawa. Sababu mmoja mimi niondoke.
Ilikuwaje? Game ya Coastal, mimi mwenyewe nahitaji kuondoka.
Akaongea yeye, zamu yangu anaongea yeye. Ah, unajua kuna kitu kimoja kaongea nilinyamaza. Zamu yangu anataka ongee, basi nimwache niondoke.
basi unataka kusema
Tunaongea kwa kupokezana. Yes, kaongea mara ya kwanza.
sawa, kuimba kupokezana.
Zamu yangu imefika. Kwa nini sasa tulie? Ipo hivi. Tunapongelea timu kubebwa. Sio lazima wabebwe katika matokeo uwanjani marefa.
Hamna mbeleko kubwa Yanga aliyobeba kama kuruhusiwa kudhamini vilabu zaidi ya 7 hapa kwenye ligi kuu. Hakuna mbeleko kubwa Yanga aliopewa na bodi ya ligi kama GSM kudhamini vilabu zaidi ya kimoja kwenye ligi.
Hamna sheria wala kanuni inayomlimit GSM kudhamini vilabu.
Nisikilize, no, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize basi. Dada, mimi kipindi unaongea mimi nimenyamaza, ndio maana kuongea.
Endelea.
Watu kwa unyamaze, usikilize.
Endelea.
Mimi unapoongea mimi nakusikiliza.
Usije ukakimbia.
Tukiwa tunabishana hapa tutakuwa tuelewani.
Endelea.
Ili nimpe elimu, nimsaidie na familia yake na faida na ndugu zake Yanga. Mdhamini, narudia. Kwa nini watu wanamtolea vidole GSM? Kitu asio kijua hawa. Kuna mwekezaji alafu kuna mdhamini. Mdhamini anaruhusiwa kudhamini vilabu hata 100 kwenye ligi, sio mwekezaji. Kwa sababu ili uwe mwekezaji katika vilabu lazima uwe mwanachama na mshabiki wa hiyo timu. GSM sio mwanachama wa Yanga.
Sio mwanachama.
Hana kadi ya Yanga.
Sio mwanachama.
Usitaki kupotosha umma, namuuliza au mwandishi. Jamani, Ghalib GSM hajapewa kadi ya mwanachama wa Yanga. Kadi anayo wanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga. Kipoto kwa na kanuni za mpira.
Tuletee uthibitisho kwamba GSM ni mwanachama.
Ngoja basi. Dada, ngoja basi utaongea. Yaani maana kuongea tulia na utaongea, mimi ninavyokusikiliza. Engineer au Ghalib GSM hana sifa ya kudhamini vilabu vinane kwa sababu ni mwanachama wa Young Africans. Kuepusha upangaji wa matokeo. Tunaona Yanga mafrensa hawa hapa machawa wanatangulia kwenye mechi siku 4 kabla, wanaenda kukaa vikao na viongozi wa timu fulani, utashangaa Yanga anashinda goli 4. Nakupa tafsiri sahihi. Yanga akienda kucheza mkoani ligi kuu anashinda goli hadi 5. Akikutana na mechi ambazo zina upinzani kufunga goli moja shida. Jana kashinda goli ngapi Zanzibar na Mlandege?
Moja.
Juzi mechi ya nusu fainali kashinda goli ngapi? Mechi za ushindani hizo. Klabu bingwa itakuwa pande goli moja alipata. Mechi zao za kutia hela za GSM ndio anashinda goli 6-6. Upangaji wa matokeo upo kwenye marefa tu. Una njia nyingi. Hamna mbeleko kubwa Yanga aliopewa kama kuruhusiwa kudhamini vilabu vingi. Kama kijui iko kitu.
Je, Simba ni GSM?
Umeona maswali sasa?
Swali, Simba ni GSM?
Oya.
Kama mmemaliza ondokeni, lete vitonge huko.
Njoo tufanye dakika 3. Fanye dakika 3 tu.
Mnachokiongea kieleweki. Natakiwa mzungumze.